Unajua sijawahi kuona wapuuzi na wajinga kama nyie. Hivi unawezaje kukaa nyuma ya mtu kila wakati? Mama Shia akienda huku uko naye, Mikala akienda huku uko naye. Eti kisa mnajiita wasaidizi. Wasaidizi gani ambao hamjui haki yenu hapa mahali?
Kwani shida yako ni nini?
Shida yangu ni kuwafumbua akili. Kumbukeni kwamba Mama Shia na Mikala hawana muda mrefu mahali hapa kutokana na matendo yao maovu na mabaya. Na sio kama mwajui, mnajua kila kitu kinachoendelea. Hivi mnadhani wakiondoka hapa nyie mtabaki?
Sasa unataka tufanyaje, Rukia?
Achaneni na utumwa. Hakuna atakayefukuzwa kama akikataa kukaa nyuma Mama Shia au Mikala. Hapa ni washtua tu. Akili kichwani mwenu.
Samahani sana Malkia, najua sistahili kuzungumza nawe, ila kwa kuipata nafasi hii naomba kuzungumza na kukuuliza mambo machache. Nimesikia Rukia ni mwanao na jambo hili hutaki mfalme ajue, lakini watu wote tunajua. Kwa nini unafanya hivyo?
Una uhakika na unachokisema?
Naomba unisamehe sana Malkia, lakini huo ndio ukweli tunaojua kuhusu wewe. Naomba nikupe taarifa. Hivi ninavyozungumza na wewe, mfalme anakuhitaji muda huu.
Malkia Mikala, mfalme anahitaji kukuona.
Unadhani anataka kuniambia nini?
Siwezi jua ndani kwenu, na mimi nadhani kwa sababu ya ugomvi wako wewe na Tabia ambao mfalme hapendezi nao kabisa.
Ilikuwa lazima sipendezwe nao kwa sababu yule ni dada yake. Mimi ni mpita njia tu, na ukizingatia ameshakuwa na mtazamo mbaya juu yangu. Ila yule mama atanikoma.
Lakini Malkia, kwa nini msishirikiane kuleta amani katika himaya hii kuliko kuwa na ugomvi kila siku?
Wewe unapenda amani?
Tena sana, napenda amani sana.
Acha uongo. Wewe ungekuwa unapenda amani, ungetoa usichana wa Sima binti mfalme. Na wakati unajua ni jinsi gani usichana ulivyo na thamani kwenye hii himaya. Halafu eti amani. Amani gani hiyo? Unashtuka? Hukutegemea kama ningejua eh? Pole.
Nimekuona ukiwa unazungumza na Mikala. Nilikuwa unamzungumzia kitu gani?
Kwani unanifuatilia? Achana na mimi mzee, usinifuatilie.
Sina nia mbaya na wewe, nia yangu kwangu ni nzuri tu. Na siku kugundua kwamba na nia nzuri kwako, utakuja kuniomba msamaha tena ukiwa na aibu kubwa sana.
Achana na mimi, acha kunifatafata, mjinga mkubwa wewe. Na kwa taarifa yako, najua fitina zako zote. Utakaa mimi kama ni mimi.
Vipi Masha?
Safi.
Ina maana una habari?
Kuna nini kwani?
Tabia amefariki. Twende.
Malkia, bila shaka unazo taarifa za tukio la kifo cha Tabia muda huu.
Tabia? Kwani kafanya nini mpaka unakuwa na hisia za kifo?
Amekutwa amefariki na hivi sasa kila mmoja anaenda kuangalia mwili wake.
Rukia, mbona kama sielewi kuhusu hili tukio la Tabia?
Kwa nini unasema hivyo?
Huyu mama alikuwa anagombana na Mikala jana jioni. Leo taarifa zinatujia kama hivi. Huoni kama kutakuwa kuna mchezo unaendelea chini kwa chini?
Inawezekana, lakini maana hii himaya nayo ina mambo mengi sana aliyojificha sirini.
Usilolijua sasa. Nina taarifa nyingi sana kuhusu hii himaya. Ni vile tu watu hawaniamini na kuniona kama mjinga, lakini nina mengi mno.
Basi sawa, twende tukashiriki msibani.
Ninaogopa sana.
Kwa nini Sima?
Tabia atakuwa ameuawa na Malkia Mikala.
Hapana, usifikiri hivyo Sima.
Nina hakika kwa sababu yeye ndio alikuwa amegombana na hata alimwahidi atafanyia kitu kibaya mbele za watu. Unadhani ni nani atamuelewa? Mama Shi pia atakuwa anahusika kwa sababu alimkataza dokta kwenda kumtibia.
Basi mama, acha tumalize kwanza hili, haya mengine ya nani kahusika baadaye sana.
Sawa, ila kwa nini unapenda kuwa karibu na Kisa?
Hilo tutalizungumza wakati ujao. Acha tusimamie kwanza swala la msiba.
Ila sawa, najua ananikatisha tu ili nisiendelee kuongea. Ila sawa.
Usijali.
Sikuwahi kudhani kama kuna siku nitasimama na wewe hivi, ila leo naona tukio la Tabia limetusimamisha pamoja.
Acha utani wako Shaa, ila naomba kuuliza, hivi sababu ya kifo cha Tabia kimetokana na nini?
Kwa nini unauliza hivyo Kisa? Kwani kufa si ni kufa tu?
Sawa, nimekuuliza tu kwa sababu aina ya kifo chake kimestajabisha wengi. Ni jana tu alikuwa anagombana na Mikala, tukamzuia, eti anaingia jikoni na kuanguka na kufariki. Wewe unaona ni kawaida hii? Wengine wanasema eti ameanguka jikoni. Sasa kwa nini wamlete pale kwenye eneo la ibada?
Hapana, wala hakuna kitu kibaya hapo. Unataka kusema Mikala ndo kaua?
Nifuate.
Momba, unadhani watu wanaongea nini kuhusu mimi?
Naam Malkia. Wote wanasema wewe ni muhusika, na kama ni kifo cha Tabia basi wewe ndo sababu,
Kwa nini mimi?
kwa sababu wewe ni muuaji.
Naona aminije?
Naamini kama wanavyoamini wengi, wewe ndo uliyemuua Tabia kwa sababu ulimwahidi kufanya hivyo.
Lakini wewe ni kijana wangu.
Ndiyo, lakini hainizuii mimi kuamini ubaya wako.
Kanisubiri kule, nitakuja. Hongera sana Sha kwa kazi nzuri. Hakika umenifurahisha sana, maana huyu mama angenikosesha sana amani.
Lakini kumbuka nimeua kitu ambacho sio sahihi kwenye maisha yangu.
Usiogope. Mimi nipo, nitakulinda. Na siri hii haitofika popote, sawa?
Ila umenifanya niwe na roho mbaya sana Mama Shi. Sikutegemea kama nitaua. Umenitia dhambini Mama Shi.
Embu acha ujinga wewe. Kwani ulikuwa hujui kama unaenda kuua? Na ole wako ujitie wasiwasi watu wakushtukie. Hakika nitakufanya kitu ambacho hutokitegemea.
Mikala, kichupa cha mfuniko kiko wapi?
Ninacho dokta, kama ukikihitaji naweza nikakupatia.
Nakiomba kama kipo karibu. Mikala, hii sumu ndio iliyomuua Tabia, na hiki kifuniko tumekikuta pembezoni wa mwili wa marehemu, na mimi ndiyo nilikupatia sumu hii ulipokuja kuhitaji, lakini mimi sio hakimu wa kuhukumu hili. Kwa vyovyote vile unahusika katika mauaji ya Tabia, na ninakwenda kuandika ripoti
Hapana dokta, hupaswi kufanya hivyo. Mimi sio muhusika wa chochote kinachoendelea. Utakuwa unanionea.
hii. Mikala, imekukalia vibaya sana, huwezi toka, huwezi toka. Ukweli ni huu, kichupa chenye sumu iliyomuua Tabia nimekuta nayo wewe. Unatokaje hapo? Kumbuka, Tabia ni ndugu wa mfalme, na mfalme amekataa kuangalia maiti mpaka muuaji apatikanike na sababu ya kifo cha ndugu yake kijulikanike.
Baloza, mbona umekuja ghafla kiasi hichi?
Nina haraka sana na sina muda wa kupoteza. Naomba taarifa zinazoambatana na mzigo.
Mpaka sasa wameshaanza kuvurugana wenyewe kwa wenyewe, na hivi ninavyokuambia kuna msiba wa dadake na mfalme aliyeuawa na mke wakati wa mfalme. Kwa hiyo ushindi wetu ni wa asilimia kubwa sana.
Sawa, ila sijakuelewa. Maana hicho choniambia ni umbea na si taarifa. Mimi nataka taarifa pamoja na mzigo. Mkuu ananisubiri.
Sarafu bado sijaipata, na inavyosemekana imeibiwa. Yawezekana ipo kwa mtoto wa mfalme au mkewe na mfalme. Kwa hiyo inahitajika akili sana ili kuipata, la sivyo itakapogundulika juu ya swala hili naweza nikakatwa kichwa. Si unajua jinsi hao jamaa walivyo na hasira, na wewe hutakiwi kuonekana katika eneo hili, unatakiwa uondoke.
Unafanya mambo kitoto sana. Ni kama vile sio askari. Nikwambie tu, usipokuwa makini, Mandela atakuchukia sana. Maana hapendi watu wa aina yako.
Mwambie nitafanya jitihada ndani ya siku 2, nitakuwa nimekabidhisha sarafu pamoja na taarifa zinazohusu eneo hili. Balozi, naomba uondoke, maana hata wewe uhitajiki katika eneo hili. Ukija kuonekana itakuja kuwa shida.
Kuna mtu nimemwona, ni mgeni kwenye macho yangu na yupo kwenye hii hii himaya. Sasa inabidi tukamtafute ili tumjue yeye ni nani.
Kwa nini tusishirikishe askari wetu wakuu? Maana isije kuwa hatari kwetu.
Acha uoga, twende tukamtafute. Na hata kama ni mtu mbaya, askari watupongeza kwa kutuzawadia nyama yake tukaisherekee.
Nimekuona awali ukikimbia na sasa pia nakuona hahe hahe. Naomba uniambie unatoka wapi na una shida gani?
Hapana malkia wangu, kungekuwa na chochote ningekueleza.
Kuna jambo unalificha. Naomba uniambie kabla sijaongea zaidi.
Nakuheshimu sana malkia wangu, kungekuwa na jambo lolote ningekueleza.
Sawa, nitakuwa na mazungumzo. Kuna kazi nataka nikupe.
Sawa malkia wangu.
Umetoka wapi?
Nimetoka kwenye msiba wa dada mfalme. Hivyo basi naenda kuchukua watu maalum kwa ajili ya kuchimba kaburi na usimamizi wa mazishi.
Mbona una wasiwasi? Wewe ni mgeni mahali hapa? Maana kuna mtu namtafuta mahali hapa. Isije ikawa wewe.